Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustapha, ni dokta naitibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo napenda kuwaleteni elimu ama faida ya kuweza kumiliki pete zenye kuweza kufungua mali, zenye kuweza kufungua na utajiri. Ingawa ndugu zangu mnahangaika, mnatafuta hivi vitu na mnakutana na vitu feki na mnakutana na vitu ambavyo havifanyi kazi. Kitu cha kwanza labda nizungumze, walimu tunafanya vitu, tunatakiwa pia tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu binadamu wanahangaika, wanatakiwa wafungukiwe. Sasa kuna watu wanakuwa wanauza pete feki, yaani wataalamu wengi sana jamani, tunauza pete feki. Tutazameni, pete feki inaweza ikaingia kiumbe? Eti haiwezi kuingia kiumbe pete feki jamani. Kitu cha kwanza iko lazima pete iwe pete original, yaani pete iwe original, pete iwe na madini original, ndiyo pete ambayo itakaweza kuingia kiumbe. Sawa. Na hawa viumbe pia huwa wanatoka katika koo mbalimbali. Majini wako kama binadamu. Kuna majini ambayo yanatoka katika koo zao zina utajiri, na ndo viumbe hao wanapaswa kuvutwa kuingizwa katika hizi pete, kwa sababu majini wapo kama binadamu, kuna maskini na kuna matajiri. Sasa kiumbe unayemvuta kumuingiza katika hizi pete, anatakiwa kwanza umtoe katika ule ukoo wenye mafanikio, na yeye ndo aweze kukuletea mafanikio, kwa sababu alikotokea pia kuna mafanikio. Sasa kiumbe umemtoa katika koo hiyo, sawa, kwa visomo ukamvuta akasogea, ukamuomba akaingia, unakuja kumuingiza katika pete feki. Tutazame, anaweza kuingia? Hawezi kuingia kiumbe shekhe. Tuwe kwanza wa kweli, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pete hizi zinakuwa zina mambo mengi sana, sawa. Kwanza lazima tutazame nyota yako wewe mwenyewe binadamu, unahitaji kumiliki pete hii, inaendana na ufalume huo? Kama inaendana na ufalme huo, tuitazame nyota yako pia. Je, ina shida gani? Kama nyota yako ilishachafuliwa, lazima kwanza upatiwe dawa za kusafisha nyota yako. Ukimaliza kupata dawa za kusafisha nyota yako, nyota yako ipande, halafu ndo ukabidhiwe pete yako. Sawa mali. Sasa jinsi ilivyo, hizi pete zina masharti. Masharti yake unatakiwa usizivae ndugu zangu wakati unafanya dhinaa. Hata kama na mke wako, vua pete zako, weka pembeni. Ukimaliza kuivua pete yako, fanya mambo yako, maliza koga, kuwa msafi, ndo ujirudishe tena katika kidole. Sawa. Pia hata kama unakunywa pombe hukatazwi, lakini usinywe wakati umeivaa, ile haitakiwi. Unapunguza ile nguvu ya wale wafalme wako ambao wapo katika hizi pete. Kwa uvua pete yako weka pembeni. Ukimaliza kuvua pete yako kuweka pembeni, basi inshallah wewe endelea na mambo yako mengine, unaweza tena ukimaliza hapo koga, kuwa msafi, vaa pete yako. Pete hizi zina nguvu kubwa mno. Wengi wateja ambao wamekabidhiwa pete hizi, ambao wako mikoa tofauti, ambao wako nchi tofauti, wana mafanikio makubwa sana. Sawa. Ndugu zangu, mashehe wenzangu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hivi ni vitu vina elimu kubwa, na kila mtu ana elimu yake na kila mtu ana uwezo wake pia vile vile. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wote, tunapofanya vitu tufanyeni vitu kwa haki, tutafuteni vitu ambavyo vyenye original, kwani ukitumia pesa ili mwenzako pia akapate pesa na wewe pia upate chochote kitu, kuna ubaya gani? Nunua pete iliyokuwa original, usinunue pete ambayo ilikuwa feki. Nunua pete ambayo ina madini original. Sawa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye kutaka kunihitaji mimi, mwenye muhitaji wa pete anaweza akawasiliana na Dr. Mustapha, alama jumlisha 255 763 93 92 91. Bahati nzuri pete hizi ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, unatumiwa, inaandaliwa, unatumiwa. Kwa hiyo ukihitaji kwanza, basi naomba unipigie simu ili nipate kukufahamisha vizuri na upate kuelewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.